Bwana, inakuwaje? Mzima wa afya? Mimi pia ni mzima wa afya, namshukuru Mungu. Bwana, leo niko na Haji mwenyewe, mkongwe wa filamu. Muda mrefu sana tumekuwa tukimtazama kwenye filamu tofauti tofauti. Endelea kufuatilia burudani kutoka hapa BK, nyuma kama inaitwa Duli, mimi niko na Haji hapa. Kamkubwa.
Naam, naam, naam.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Bwana Yesu asifiwe.
Mzima? Asifiwe sana. Unajibu hivyo
Assalamu alaikum, wa alaikum salam. Alafu kuna Bwana Yesu asifiwe.
eh? Kwa sasa mimi ukiniambia hivyo nijibu ni vipi?
Unajibu hivyo hivyo, asifiwe sana.
Asifiwe sana. Aha. Hongera, ni mwigizaji wa muda mrefu sana ambaye unaendelea kuwa vizuri kwenye game. Sasa hivi umeamua kuingia kwenye game na kuswitch kidogo, tunakuona YouTube, tunakuona kwenye tamthilia.
Kweli.
Maintenance yako unawezaje ku maintain kama hivi?
Kwanza mimi kama mkongwe mfia sanaa yenyewe hii, maana nimeingia nikiwa kijana mdogo sana wa miaka 18, 17. Yaani nazeekea humu. Na ni kitu ambacho nimekichagua mwenyewe. Na hata nikakionea kwamba nikakisomee na chuo.
Ah, umesomea kumbe.
Sasa mimi sifanyi tu kwa kubahatisha, ni mwigizaji ambaye nina ABCD nyuma yangu.
Okay, hongera.
Asante sana. Mimi nimesoma chuo cha sanaa Bagamoyo pale mara baada ya kuwa tayari nimeshajulikana. Kwa hivyo sasa niwe mkweli na muwazi hapa kwamba kuna kipindi kilifika, soko lilikuwa limeyumba kabisa, limekufa kabisa. Sasa baada ya kwamba soko lilikufa kabisa, soko la DVD ambalo ndo limenikuza mimi la VHS, VCD na lile soko lilikufa kabisa.
Kweli. CD,
Na lilikuwa na mjombo wake toka 2006 nafikiri 2008 huko. Kwa baadaye kufika 2010 mwishoni mwishoni hivi soko likawa lile linakufa. Sema ndo ule moto tunaupulizia pulizia ufu ufu usizimeke.
Usizime.
Alafu mko porini. Na tukiwa hatujui nini sasa hatima yetu au tutaelekea wapi au tufanyeje.
Fanyeje?
Kwa hivyo sasa ikatuchukua wengine roho ngumu kubaki kwenye hiyo hiyo industry.
Tung'ang'anie.
Tung'ang'ane sasa inakuwaje? Mfano sasa mimi nikawa najiambia peke yangu kwamba mimi ni mvuvi wa samaki. Kazi yangu ni kwenda baharini kuvua samaki ili nipate samaki kwa namna yoyote iwavyo, lakini nipate samaki.
Samaki.
Lakini kuna siku nakwenda sipati wale samaki. Je, nisuse nisiende tena kuvua?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Lazima nikavue tena, nifanye uvumilivu wa tena na tena na tena ili siku moja nivue nipate mkate wangu.
Kweli.
Aha. Sasa tukakaa hivyo na mambo yakawa magumu hivyo. Hapa baadaye baadaye hapa nafikiri ni miaka miwili mitatu kumeibuka soko jipya ila digital platform.
Sure.
Nazungumzia YouTube pale.
YouTube.
Kwa hiyo ili kuingia YouTube nako kuna masuperstar wake.
Kweli. Upepo ukabadilika.
Lazima ukubali. Lazima masuperstar wake watazame kwanza masuperstar wa YouTube wanafanyaje. Nini kinafanyika ili kiweje hapo. Kwa hiyo tukajikuta tena sisi tume switch kutoka kwenye soko lile la DVD, VCD, VHS, tumefuata upepo jinsi ulivyo.
DVD, VCD.
Kwa sababu upepo una nguvu sana, ukishindana nao utaanguka.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo tuko pale, ingawa kuna soko jingine hili la kwamba kuna series sasa kwenye matelevisheni mbalimbali.
Nimerudi sasa. Sawa.
Naam.
Soko la digital umehamia huko. Nataka nifahamu ilikuwaje au ugumu ulikuwa wapi wakati una move kutoka huko ambapo ulipo ukahamia kuna YouTube, na kwa nini tunakuona kwa Mkojani Gang na sio mtu mwingine? Kwa nini kwa Mkojani? Kwamba unawezekana aje sasa hivi ameingia kwenye comedy au ipoje?
Sasa wewe unataka nitoe siri zangu.
Watu wanataka kujua ujue.
Unataka nitoe ya tumboni.
Ilikuwaje?
Mimi nafikiri iko hivyo kwamba kila kwenye kijiji kuna kuwaga na wazee.
Kweli.
Mmoja kati ya wazee kwenye soko la YouTube ndio hapo Mkojani Gang. Namzungumzia ndugu yangu Bwana Abdalla Kipupwe zamani.
Kipupwe zamani.
Amelishika hilo soko. Kimuondoa yeye, kuna wengine wengine wako pia. Nao ndio masuperstar kwenye hilo soko hilo.
Kuna Clam Kicheche.
Kuna hao kina Kicheche, kina Clam hao. Yani wapo wameshika huko. Kwa hiyo sasa mtu mwerevu sana na mtu mwenye ambaye amemakinika sana na mwenye kutazama mbali. Lazima uwaone sasa nafanyaje kuingia pale.
Pale.
Lazima kwanza ukajikubalishe kwa waliokubalika.
Ndio.
Hata nafikiri alivyokuwa akiondoka Yesu, ambao Waislamu tunamuita Isa bin Maryam, alisema hivi atakuja lakini hampiti mwalimu wake. Maandiko yalisema hivi ya Biblia. Na hata sungura masikio yake hayawezi, kichwa hakiwezi kuzidi masikio. Masikio yamekuwa makubwa sana. Kwa hiyo ukienda mahali lazima utafakari kwanza wenyeji wa hapa ni kina nani? Wenyeji wa YouTube ndio wao kina Mkojani. Ndio wenyeji wa YouTube.
Kina Clam nani, hao ndio wenyeji wa YouTube. Kwa hiyo lazima kwanza, wazungu na msemo wao pia wasema kama huwezi kupambana nao, basi ungana nao.
Ungana nao. Kwa hiyo kaungana nao.
Mimi naungana nao, nasukuma mzigo huku na huku.
Au sio? Safi vizuri.
Mimi ni mwigizaji, nafikiri nina kipaji kizuri, lakini pia nina elimu nyuma yangu. Kwa hivyo sasa nimechanganya vyote. Na kwenda pale nasikiliza kwanza kinachosemwa. Wenyewe wanaishije? Maana ukienda kwenye kijiji fulani ukikuta wenyewe kwa wamekaa utupu. Na mimi inabidi uvue nguo ukae utupu. Kwa ndio maana mimi na switch vizuri.
Okay, ndo maana okay.
Naenda nasikiliza, naangalia, kumbe huku ni kama mwigizaji mzuri kutokea jukwani, sasa umerudishwa kwenye television.
Shen.
Kuna vitu vya kufanya pale, kupunguza kwa sauti, kupunguza mahisia, umeona, usitoe macho, uta overact, si nini nini. Sasa ndio ilivyo kutoka kwenye soko lililotoka mimi, uigizaji wangu mimi, watu wamezoea serious mafilamu ya kimapenzi, lakini kule kidogo kuna mguso wa kama comedy, lazima kuleta ladha ya comedy. Mimi nikatafakari nikasema si mbaya, mbona hata kina Eddie Murphy wanafanya, wakina Sharukani wajina wangu wanafanya kila siku.
Fanya.
Wacha nifanye, nimeswitch na mambo yanaenda si mabaya, mazuri.
Ukaswitch fresh tu. Sawa sawa.
Naam.
Sasa hivi kumekuwa na vijana wengi sana ambao wanazalishwa na hao manguli wa YouTube uliowataja. Ukimzungumzia Kicheche ana watu wake wengi kawazalisha, ukizungumzia Clam ana watu wake, na huyo Mkojani Gang kama gang ya Mkojani na watu wengi sana.
Naam.
Hivi karibuni kumekuwa na maneno mengi ambapo Chandimu aling'oka kamongelea mabaya sana Mkojani.
Ndio.
Kama kaka ulisikia haya, na baada ya kusikia ushauri wako ukawa ni upi kwa Chandimu Mkojani, ulimwambia nini? Na ilikuwaje ile? Kwa sababu Chandimu mwenyewe amemwambia ameshasameheana na Mkojani.
Mimi kwanza nilikuwa niko shocked. Kama unaingia mahali kwa mji fulani kwa watu ambao walikuwa wanaelewana awali, na pengine labda mmoja ni mwalimu Mkojani mwenyewe, namzungumzia Kipupwe, Abdalla Nzunda, yeye ni mwalimu wake yule. Sasa kuja kuona ile kwamba hampiti mwalimu wake, alafu sasa dogo yule anazingua kwamba kama vile anataka kumpita mwalimu wake au kama kutaka kutokea challenge fulani, ilinisononesha, ilinisikitisha. Nikasema mbona bado anahitaji sana kukua.
Sana kukua.
Anahitaji yeye, nafikiri yupo kwenye game, ndio kipindi ambacho na mimi niliingia kwenye game. Kwa hiyo kama vile ningewatukana kina Richi Richi Mtambalike, wakina Bishanga Bashaija Mtambo Kamarogo au Jacob Steven, ningekuwa na watukana leo ningekuwa nani?
Okay.
Kwa hiyo kama alikuwa kuna kuvunjika kwa heshima mahali hivi. Niliona zile interview mbalimbali kuhusu uchawi, sijui alipi vizuri. Mtu unalipwa kile ulichopatana.
Kweli.
Huwezi kulipwa ambapo iko zaidi ya hapo.
Zaidi.
Mfano mimi hapa umenikuta niko set na niko location.
Kesho.
Nafanya kazi sio ya kwangu. Niko nimeitwa mahali nafanya kazi ya mtu na mimi nitapokea kile tu ambacho tumekubaliana. Lakini nikiibuka sasa nikaenda huko nyuma na mbali na mbali na mbali na mbali.
Tumekubaliana hivi
Mimi sielewi. Kanipa baada mara hivyo vitu vinatokeaga ujue wapi? Mara nyingi vinatokea kwamba niliyemuuzia shamba sasa kalivuna, alafu kapata zaidi.
Kazi kapata zaidi.
Maana kuna wale wanakodisha mashamba, mfano kama ninachokisema hichi Njombe, watu wanakodisha mashamba kule, wanakodisha mashamba ya kahawa. Ukimwona mbona umekuwa msimu mzuri, au kwetu mikorosho, kwetu Pangani kule mikorosho au minazi Tanga kule.
Tanga.
Unaweza kusema mbona kavuna nazi nyingi kuliko mwenyewe nilivyovuna.
Nilivyotegemea pia.
Kumbe ni Mungu sasa. Kwa mwache mtu ale mkate wake. Wewe chukua kile ambacho umeridhia na mlishakubaliana. Kwenda kinyume na makubaliano, hii inakuwa kama sio sawa. Watoto unakoga hawana adabu.
Chandimu mpe ushauri bwana. Katulia sasa hivi bwana. Amerudi tena muomba msamaha.
Chandimu aliomba msamaha na bahati nzuri sasa lile vuguvugu wakati likiendelea hilo gumu kweli kweli na limetukuta Mkojani anatakiwa afanye sini pamoja na Chandimu.
Sisi zinasema hivyo kuna script.
Iko hivyo. Sasa mwamba yule Kipupwe kaja pale, macho yamemtoka pima.
Changamoto.
Katoa macho kweli kweli.
Vipi?
Unajua na kitambi Anakula vizuri, acha awe na kitambi kizuri.
Kweli.
Mkewe anamtunza. Yule bwana anakula samaki mzima.
Wacha bwana.
Tasi mzima asubuhi. Yani anakula mapochopocho. Huo ndo kweli. Ana kitambi kwa kuja pale anatembea, unajua anatembea.
Macho yamemtoka.
Wacha mtoka kuja pale nikaitwa mtu mzima. Njoo. Kaenda kaka. Umeona kwanza shikamoo, nikaitikia pale. Umeona kilichoendelea? Ona, nimeona ndio tulikuwa hapa, nimejaribu kumrairai huyu kidogo. Kijana hakuna kumbembeleza. Nikamwambia Muungwana akivuka nguo kwanza uchutama. Wewe si mtoto wa Kitanga? Chutama sasa. Afunika kombe mwanadamu apite, sisi tuende mbele. Haya, tutazungumza jioni jua litakapozama kwenda kwa mama yake. Na kweli alinisikiliza, tulikaa tukazungumza na Chandimu mwenyewe pale. Mwisho wa siku ikawa siku ya utani tu sana. Ah, Chandimu, Chandimu, Chandimu. Yakazuka na mingine sijui nisikiaga pale, sijui picha picha alipiga yule dogo na picha hizo za vijana za kwamba vua nguo ni vue nguo.
Za utupu.
Hiyo za utupu. Tukayaweka sawa pale, tukapeana misingi misingi mingi na kijana ameelewa, amenyoka.
Akaelewa.
Sasa labda kama atapinda pinda huko siku za mbele. Ni yeye sasa.
Ni yeye. Sawa, tumalize na hili.
Naam.
Ushauri wako kwenye hawa ma content creator wakubwa wa YouTube ni upi? Ushawahi kuwashauri labda waingie kwenye tamthilia na filamu, wapeleke tamthilia zao kwenye ma TV makubwa makubwa? Tunaona sasa hivi DSTV, sinema zetu. Ushawahi kuwafikiria kuwashauri kama Clam, Kicheche na Mkojani mwenyewe?
Hili swali lako ni zuri, alafu nafikiri ni wakati mwafaka na ni kubwa sana. Mimi nafikiri soko la YouTube ndio soko zuri na bora kuliko soko lolote lile linalohusiana na kazi za sanaa, hususan maigizo. Yaani nazungumzia filamu au series. Wangebaki pale tu wafanye wanaoendelea kuyafanya, kwa sababu kuwasukuma wale watoke kule inaweza kuja kuwa shida. Sasa kuja kurudi tena watu wale watu wao wawapokee. Wale wana watu wao, wana washabiki zao, na sisi kwenye television tuna washabiki zetu. Kwa hiyo wakijitoa kule itakuja kuwapa tabu, itawawia vigumu. Kama mimi leo najisukuma na force niingie YouTube, sio naelewa. Natafuta ile visible. Kuna wakati sionekani kwenye michezo ya kuigiza hii ambayo ipo kwenye television, na wadau wanalalamikia wengi, bwana tuoni wewe fundi sana nini. Nawaambia tulieni, mambo mazuri hayataki haraka, na mazuri pengine yatakuja hapa katikati ya kuanzia mwaka huu. Ndio kama hivyo mnaona na shoot shoot. Lakini mimi ningeshauri wangezuia kule kule kamba. Huku wakija waje kwa sababu tu labda wacha nikachombeze. Wasibezi sana. Kwa sababu lile soko sio soko la kufa. Soko la huku, soko liko la maji bahari. Maji bahari yana kawaida ya kupwa na kujaa. Ndio shida ya huku. Kwa hiyo sisi wenyewe tumeshazoea shida ya huku.
Kupwa na kujaa.
Tunajua kuishi navyo. Yanakupwa afu yanajaa.
Jibu vizuri sana. Tumalize na hili top 3 hawa, Kicheche, Clam Vevo na Mkojani. Umepewa nafasi sasa hivi, kila mtu anakutaka na kila mtu ameweka kiasi hicho hicho. Unawaenda kwa nani?
Mimi nitaanza na Mkojani.
Kwa nini?
Kuna msemo mmoja zamani hivi watu wa kale waliwahi kusema kwamba kulikuwa kuna ngoma kule Tanga inapigwa, mara nyingi watu wa Tanga watanielewa ninachokisema, au mwambao wa Pwani, inaitwa Mkugo. Hii ngoma iko sana Pwani, na mpigaji wake Lomba huwa anakaa kwenye ngoma kubwa juu, anapiga vizuri sana, na mrindimo wake utapenda kuucheza, hata kama hujui kucheza utaucheza tu. Sasa kukawa kuna sungura kwenye hiyo ngoma katika wale wanaocheza sasa, ukimwacha Lomba mpigaji. Sasa huyu bwana sungura kila akipewa chambi na mtu mwingine, maana mchezo ni kupasiana chambi, unacheza chafu na pasiana chambi. Sasa kila akipewa chambi anampelekea mkwe wake. Kila akipelekewa chambi anampelekea mkwe wake. Watu baadaye wakamvuta pembeni, bwana hebu njoo. Mbona wewe kila ukipewa chambi unampelekea mkweo tu? Akasema yeye ndio nimjuae.
Mkojani ndio mjuae. Mimi naitwa Mjumba Burudani Litatu, karibu sana.